A supremacy battle is brewing over the formula of allocating a 1,955-acre land in Kesses, Uasin Gishu County. Now, among 20 directors who bought the property in 1966 and registered it as Asururiet Farm. A legal battle started in 1987 after one faction of the directors demanded subdivision while another group opposed it. Nearly 35 years after the dispute, there appears to be no end in sight in the fight for subdivision of the agricultural land located around Moi University. Six of the remaining directors are still embroiled in a bitter dispute of allocation of property, according to shares.
Mimi nataka, kwa sababu hao watu hawataki tugawe shamba kufuatana na shares. Mimi nataka shamba yangu na wale wengine ambayo watakubali tutoe yetu na waja ya wale watu, kwa sababu ilikuwa imepitishwa shamba ikawiwe, lakini hakuna mtu amefanya namna hiyo. Wale watu ambayo walikuwa sina chagua kusimamia, moja ameaka ambaye ni Chan Mutai, na hakuweza kwa sababu Chan Mutai ni ya Mutai Arap Koko. Lakini mimi nataka yangu shamba niondoe na wale watu ambayo wanakubali na mimi.
Hakuna shamba yoyote yake alichukuliwa eka 50. Hakuna hata shamba yake iko, hata ilipimwa iko chini eka 40 tu, ile ambaye ilikuwa kuna ile eka zingine siko na yeye hapa, isipokuwa eka 40 ilipimwa huko kwa swamp kama watu wote wale wengine. Hata Chan Mutai yake iko 60 kwa huko, yeah, na iko eka 100 peke yake kwa hapa mahali mzuri. Hataki ile eka yake kwenda kukaa huko, anataka hiyo eka ile isukume hii watu iende chini, ndio ikuje eka juu kukutana eka yake, na hiyo ni ngumu. Lazima tuwe kitu ya kuona kabisa kwa huruma. Hawezi kusukuma mtu kwenda kukua kwa swamba, hapana. Lazima tukawe hiyo swamba tukawe yote. Hiyo swamba eka 700 watu yote kisaingia huko, ijapokuwa yeye peke yake nakataa.
The rite of passage to the afterlife is something many families